Vijana, mchezo umeisha, lakini kuna kazi kubwa ambao wamefanya, good kwao. Kama kuna understand jinsi ambavyo naenda mwalimu na progress, naona kabisa jinsi gani ambavyo tunaweza tukacompete na timu yoyote, najaribu kuimprove kila maeneo. Kwa game ilikuwa tulikuwa tuna plan ya kuweza kupata hata point moja, lakini bahati mbaya imetokea, ni matokeo ya mpira. So nachukua tumemaliza mechi ya leo, tuna focus na mechi ambayo itakuwa mbele yetu.
Kocha, kwenye press conference before kwenye mechi ya leo ulisema kwamba umewasoma Simba na ukajua kwamba udhaifu wao upo kwenye eneo la kiungo, lakini leo tumeona mbele umepeleka mtu, yani umeacha mtu mmoja, wachezaji wengi walikuwa wanazuia. Game plan ilikuwa ni nini?
Mimi labda niseme ukisema labda timu inazuia au wachezaji wote wanazuia, plani ya timu ina vitu viwili tu. If hatuna mpira lazima tuzuie. Kama tuna mpira tutaattack. Strength ya Simba ni central. Kwa hiyo pale katikati wana watu ambao wako mobile, aggressive sana. Kwa hiyo tukaona sehemu gani ambayo sisi tunaweza tukaboresha tukawa vizuri zaidi kwenye nyakati zote, wakati hatuna mpira na wakati tuna mpira. Kila game ina approach yake, jinsi gani ambavyo tunaweza tuka maintain game kama hiyo. Kwa sasa Simba ina combination play kubwa sana ambao obvious kama mtakuwa mnaacha space kwenye eneo la katikati na eneo lingine wanaweza wakasababisha unaweza ukafungwa kuanzia goli tatu nne, wana uwezo kwa sababu ya aina wachezaji walionao. Kwa hiyo tuli homework kwenye hizo sehemu na kuangalia jinsi gani ambavyo tunaweza kuwa bora kila nyakati.
Kocha, umesema kwamba uwezekani kupata angalau alama moja ilhali tayari mshafeli, ni kwamba hamjaridhika na matokeo haya.
Hakuna mwalimu anaandaa timu kwenda kufeli au kwenda kufungwa. Anaandaa plan kwa sababu tunavyocheza mechi mwanzo tunavyoanza, naamini kila mmoja inakuwa ni bila bila. Kwa hiyo tunanyang'anyana zile pointi mbili. Kama utashindwa kuzichukua zile mbili, basi umaintain kuweza kubaki na ile moja.
Kipa wako ametoka mchezaji bora wa mchezo, umemwambia nini?
Ni good kwa sababu ana game 5, amecheza game tano haja concede goal lolote. Even leo ndo goli imeingia, kwa ilikuwa kwake consistency ilikuwa nzuri sana. Naamini bado tuna kama walimu bado tuna kazi ya kuendelea kuimprove uwezo wake na kuwa vizuri zaidi hapo alipo. Nipongeze vijana, mchezo umeisha, lakini kuna kazi kubwa ambao wamefanya, good kwao. Kama kuna understand jinsi ambavyo naenda mwalimu na progress, naona kabisa jinsi gani ambavyo tunaweza tukacompete na timu yoyote, najaribu kuimprove kila maeneo. Kwa game ilikuwa tulikuwa tuna plan ya kuweza kupata hata point moja, lakini bahati mbaya imetokea, ni matokeo ya mpira. So nachukua tumemaliza mechi ya leo, tuna focus na mechi ambayo itakuwa mbele yetu.
Kocha, kwenye press conference before kwenye mechi ya leo ulisema kwamba umewasoma Simba na ukajua kwamba udhaifu wao upo kwenye eneo la kiungo, lakini leo tumeona mbele umepeleka mtu, yani umeacha mtu mmoja, wachezaji wengi walikuwa wanazuia. Game plan ilikuwa ni nini?
Mimi labda niseme ukisema labda timu inazuia au wachezaji wote wanazuia, plani ya timu ina vitu viwili tu. If hatuna mpira lazima tuzuie. Kama tuna mpira tutaattack. Strength ya Simba ni central. Kwa hiyo pale katikati wana watu ambao wako mobile, aggressive sana. Kwa hiyo tukaona sehemu gani ambayo sisi tunaweza tukaboresha tukawa vizuri zaidi kwenye nyakati zote, wakati hatuna mpira na wakati tuna mpira. Kila game ina approach yake, jinsi gani ambavyo tunaweza tuka maintain game kama hiyo. Kwa sasa Simba ina combination play kubwa sana ambao obvious kama mtakuwa mnaacha space kwenye eneo la katikati na eneo lingine wanaweza wakasababisha unaweza ukafungwa kuanzia goli tatu nne, wana uwezo kwa sababu ya aina wachezaji walionao. Kwa hiyo tuli homework kwenye hizo sehemu na kuangalia jinsi gani ambavyo tunaweza kuwa bora kila nyakati.
Kocha, umesema kwamba uwezekani kupata angalau alama moja ilhali tayari mshafeli, ni kwamba hamjaridhika na matokeo haya.
Hakuna mwalimu anaandaa timu kwenda kufeli au kwenda kufungwa. Anaandaa plan kwa sababu tunavyocheza mechi mwanzo tunavyoanza, naamini kila mmoja inakuwa ni bila bila. Kwa hiyo tunanyang'anyana zile pointi mbili. Kama utashindwa kuzichukua zile mbili, basi umaintain kuweza kubaki na ile moja.
Kipa wako ametoka mchezaji bora wa mchezo, umemwambia nini?
Ni good kwa sababu ana game 5, amecheza game tano haja concede goal lolote. Even leo ndo goli imeingia, kwa ilikuwa kwake consistency ilikuwa nzuri sana. Naamini bado tuna kama walimu bado tuna kazi ya kuendelea kuimprove uwezo wake na kuwa vizuri zaidi hapo alipo. Nipongeze vijana, mchezo umeisha, lakini kuna kazi kubwa ambao wamefanya, good Kwao kama kuna understand jinsi ambavyo naenda mwalimu na progress, naona kabisa jinsi gani ambavyo tunaweza tukacompete na timu yoyote, najaribu kuimprove kila maeneo. Kwa game ilikuwa tulikuwa tuna plan ya kuweza kupata hata point moja, lakini bahati mbaya imetokea, ni matokeo ya mpira. So chukua tumemaliza mechi ya leo, tuna focus na mechi ambayo itakuwa mbele yetu.
Kocha, kwenye press conference before kwenye mechi ya leo ulisema kwamba umewasoma Simba na ukajua kwamba udhaifu wao upo kwenye eneo la kiungo, lakini leo tumeona mbele umepeleka mtu, yani umeacha mtu mmoja, wachezaji wengi walikuwa wanazuia. Game plan ilikuwa ni nini?
Mimi labda niseme ukisema labda timu inazuia au wachezaji wote wanazuia, plani ya timu ina vitu viwili tu. If hatuna mpira lazima tuzuie. Kama tuna mpira tutaattack. Strength ya Simba ni central. Kwa hiyo pale katikati wana watu ambao wako mobile, aggressive sana. Kwa tukaona sehemu gani ambayo sisi tunaweza tukaboresha tukawa vizuri zaidi kwenye nyakati zote, wakati hatuna mpira na wakati tuna mpira. Kila game ina approach yake, jinsi gani ambavyo tunaweza tuka maintain game kama hiyo. Kwa sasa Simba ina combination play kubwa sana ambao obvious kama mtakuwa mnaacha space kwenye eneo la katikati na eneo lingine, wanaweza wakasababisha, unaweza ukafungwa kuanzia goli tatu nne, wana uwezo kwa sababu ya aina wachezaji walionao. Kwa hiyo tuli homework kwenye hizo sehemu na kuangalia jinsi gani ambavyo tunaweza kuwa bora kila nyakati.
Kocha, umesema kwamba ulistahili kupata angalau alama moja ilhali tayari mshapotea, ni kwamba hujaridhika na matokeo haya.
Hakuna mwalimu anaandaa timu kwenda kufeli au kwenda kufungwa. Anaandaa plan kwa sababu tunavyocheza mechi mwanzo tunavyoanza, naamini kila mmoja inakuwa ni bila bila. Kwa hiyo tunanyang'anyana zile pointi mbili. Kama utashindwa kuzichukua zile mbili, basi umaintain kuweza kubaki na ile moja.
Kipa wako ametoka mchezaji bora wa mchezo, unamwambia nini?
Ni good kwa sababu ana game 5, amecheza game tano haja concede goal lolote. Even leo ndo goli imeingia, kwa ilikuwa kwake consistency ilikuwa nzuri sana. Naamini bado tuna kama walimu bado tuna kazi ya kuendelea kuimprove uwezo wake na kuwa vizuri zaidi hapo alipo. Nipongeze vijana, mchezo umeisha, lakini kuna kazi kubwa ambao wamefanya. Good kwao. Kama kuna understand jinsi ambavyo naenda mwalimu na progress, naona kabisa jinsi gani ambavyo tunaweza tukacompete na timu yoyote, najaribu kuimprove kila maeneo. Kwa game ilikuwa tulikuwa tuna plan ya kuweza kupata hata point moja, lakini bahati mbaya imetokea, ni matokeo ya mpira. So chukua tumemaliza mechi ya leo, tuna focus na mechi ambayo itakuwa mbele yetu.
Kocha, kwenye press conference before kwenye mechi ya leo ulisema kwamba umewasoma Simba na ukajua kwamba udhaifu wao upo kwenye eneo la kiungo, lakini leo tumeona mbele umepeleka mtu, yani umeacha mtu mmoja, wachezaji wengi walikuwa wanazuia. Game plan ilikuwa ni nini?
Mimi labda niseme ukisema labda timu inazuia au wachezaji wote wanazuia, plani ya timu ina vitu viwili tu. If hatuna mpira lazima tuzuie. Kama tuna mpira tutaattack. Strength ya Simba ni central. Kwa hiyo pale katikati wana watu ambao wako mobile, aggressive sana. Kwa tukaona sehemu gani ambayo sisi tunaweza tukaboresha tukawa vizuri zaidi kwenye nyakati zote, wakati hatuna mpira na wakati tuna mpira. Kila game ina approach yake, jinsi gani ambavyo tunaweza tuka maintain game kama hiyo. Kwa sasa Simba ina combination play kubwa sana ambao obvious kama mtakuwa mnaacha space kwenye eneo la katikati na eneo lingine, wanaweza wakasababisha, unaweza ukafungwa kuanzia goli tatu nne, wana uwezo kwa sababu ya aina wachezaji walionao. Kwa hiyo tuli homework kwenye hizo sehemu na kuangalia jinsi gani ambavyo tunaweza kuwa bora kila nyakati.
Kocha, umesema kwamba ulistahili kupata angalau alama moja ilhali tayari mshapotea, ni kwamba hujaridhika na matokeo haya.
Hakuna mwalimu anaandaa timu kwenda kufeli au kwenda kufungwa. Anaandaa plan kwa sababu tunavyocheza mechi mwanzo tunavyoanza, naamini kila mmoja inakuwa ni bila bila. Kwa hiyo tunanyang'anyana zile pointi mbili. Kama utashindwa kuzichukua zile mbili, basi umaintain kuweza kubaki na ile moja.
Kipa wako ametoka mchezaji bora wa mchezo, unamwambia nini?
Ni good kwa sababu ana game 5, amecheza game tano haja concede goal lolote. Even leo ndo goli imeingia, kwa ilikuwa kwake consistency ilikuwa nzuri sana. Naamini bado tuna kama walimu bado tuna kazi ya kuendelea kuimprove uwezo wake na kuwa vizuri zaidi hapo alipo.